Mari, kama ni mara yako ya kwanza umefika leo, tumekuwa na semina kuanzia Jumapili na tutamaliza leo jioni. Tutamaliza saa 10, tutamaliza semina yetu na tutakuwa na maombi mwanzo mwisho. Kwa hiyo karibu kwenye maombi ambayo tutaomba kwa ajili ya mambo mazito, mambo magumu, magumu sana, mazito sana. Najua na watu wanakutana na mambo mazito, hawana mahali pa kusemea. Kina baba, njooni tuombe. Najua hatuna mahali pa kusemea saa nyingine. Unapita mahali pagumu, mahali pazito, unajikaza kisabuni, unasema nitasemeaje hapa, nitasemeaje pale, nitasemeaje pale, na unaona kama vile ukisema ni kama vile utadhalilika au utajidhalilisha. Njoo tuombe kwa Bwana, njoo tumlilie Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana majibu ya maswali mazito na maswali magumu ambayo mwanadamu hana majibu yake. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo wababa, kina mama, wafanya kazi, wafanya biashara, wote tumlilie Mungu maadamu anapatikana. Kwa dakika chache naomba tuzungumze jambo moja tu ambalo liko mbele yetu, ambalo tunalipata kwenye kitabu cha Mathayo sura Kitabu cha Mathayo sura ya 25 na kuanzia mstari wake wa 31. Mathayo 25 kuanzia ule mstari wa 31. Angalia Mathayo 25 na kuanzia mstari wake wa 31. Anasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia, 34, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, 35, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapojibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Amen. Kanisa, haleluya. Bwana asifiwe. Tunapozungumzia juu ya swala la udiakonia, udiakonia kwa lugha nyepesi tunazungumza juu ya matendo ya huruma. Udiakonia maana yake ni matendo ya huruma. Na tukizungumza kwa habari ya matendo ya huruma, Kuna kundi la pili ambalo ukisoma kuanzia mstari wa 41 utapata kundi la pili ambalo mfalme naye pia alilisemesha na akalitendea kama lilivyostahili kutendewa. Ili kundi la pili ambalo linazungumza kuanzia 41 mpaka 46 ambalo bado hatujasoma ni kundi ambalo halikulewa. Hebu sema halikulewa. Sema tena halikulewa. Ili kundi alikufanya uzinzi. Ili kundi la pili alikufanya uzinzi. Wala ili kundi la pili kama walikuwepo wanaume, hakuna mwanaume aliyeiba mke wa mtu. Na kama pia alikuwepo wanawake kwenye ili kundi, hakuna mke aliiba mume wa mtu. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba kundi hili la pili lilienda kwenye moto wa jehanamu, sio kwa sababu walilewa, sio kwa sababu waliiba, ila ni kwa sababu walikosa katika maisha yao kuwa na matendo ya huruma. Bwana asifiwe. Kuwa na matendo ya huruma. Katika dunia ya leo, katika dunia tulio nayo leo, kama kuna kitu kimekuwa adimu, na ninachelea kusema kinaenda kama vile kinapotea, ni juu ya matendo ya huruma kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na ndugu yake, kati ya mtu na jamaa yake, na hasa kwenye familia. Matendo ya huruma yanaondoka, ni kama vile yanaisha. Angalia, ingia kwenye mitandao, utaona namna ambavyo watu wanatumia gharama zao za mabando yao kusambaza taarifa zenye mlengo wa kuharibu maisha ya mtu, kuharibu CV, kuharibu title, kuharibu status ya mtu. Kwa yaani elimradi tu kwamba mtu amuharibie, yuko tayari kutumia gharama ya bando potelea mbali liishe, lakini amefanya ubaya ambao utaleta madhara kwenye maisha ya mtu. Kanisa, haleluya. Hii ndo dunia ambayo tuko nayo. Ni kama vile ubaya na mambo mabaya yanayomhusu mwanadamu watu wanayagharimikia sana, ili tu kwamba kufisha na kumaliza maisha ya mtu au kuchafua watu. Lakini matendo ya huruma yamekuwa ni kipengele. Na ni maombi yangu kwa Bwana kwamba aachilie neema yake ndani ya moyo wangu na ndani ya moyo wako, ili kwa ajili yako mwenyewe na uzao wako na jamii inayokuzunguka waone matokeo ya moyo wa Mungu kwa kuyaona matendo ya huruma yatakayotokana na wewe na uzao wako katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alizungumzia habari hii, akazungumza juu ya namna ambavyo mfalme alitenga kondoo na mfalme akatenga mbuzi. Na Yesu anazungumzia kwa habari ya kundi hili la kwanza, anazungumza na watu, anawaambia njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu. Kwa nini? Kwa sababu nalikuwa kifungoni mkaja kunitazama, nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa uchi mkanivisha, lakini pia nalikuwa mdhaifu. Kuna matendo mbalimbali ambayo yametajwa hapa ambayo kimsingi ni matendo ya udiakonia, ni matendo ya huruma, ni matendo ya huruma ambayo maandiko natuambia ya kwamba Yesu anawaambia njooni mliobarikiwa na Baba yangu. Wapendwa, tuna wafungwa wengi wako kifungoni. Usifikiri yule aliyefungwa kule gerezani, iwe ni Kekwe iwe ni wapi, yaani usifikiri kwamba wewe ni mwema sana kuliko yeye. Kanisa, haleluya. Kuna mtu ameiba kuku amefungwa, yuko pale gogoni, na kuna mtu ameiba mabilioni, yuko mjini anarandaranda, anakula, anatembea. Kanisa, haleluya. Kwa usijaribu kumnyoshea kidole ukifikiri kwamba kosa la mwenzako ni kubwa sana. No, hayo ni sehemu ya maisha. Lakini mara ngapi ulishaamua we na familia yako ukasema tunaenda magerezani au tunaenda kwenye vituo mbalimbali vya watoto yatima vinavyofanya kazi ya kutunza watoto yatima? Ni mara ngapi umefanya vitu kama hivyo kwenda kuwatazama? Sijajua kama ilikuwa ni mwaka juzi, Lakini kama familia tuna neema hiyo, tunajikusanya, tunaandaa sadaka zetu za kutosha, alafu tunatembelea kituo cha watoto yatima. Sasa sikwambii ni kitu gani tulienda, na tunapopeleka zile sadaka tunajibeba familia, watoto wote wa baba yangu. Kwa hiyo tukamuita baba kutoka Moshi akaja, alafu tukachukua kosta tukaenda familia nzima tukaenda. Tulipoingia kwenye kile kituo cha watoto walemavu wa akili, tukaingia kwenye kituo hicho. Tulipoingia, yule aliyetupokea na akaanza kututembeza katika vyumba mbalimbali, akaanza kututembeza. Alipotuingiza chumba cha kwanza, tukaangalia wale watoto hivi, kila mtu akaanza kulia. Hakuishia hapo, akatupeleka chumba cha pili, kila mtu alipiga ukunga. Baba alirudi spidi, akakimbia kwenye gari, akaenda akavua kofia yake. Tulimkuta analia mwanzo mwisho, hakuingia tena kwenye vyumba vingine. Kanisa, haleluya. Wewe una mikono miwili, unakuta mtoto kichwa ni kikubwa, mwili ni mdogo namna hii, mwili ni mdogo, yuko hapo, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote yeye mwenyewe, anatunzwa na mtu ambaye hakumzaa, anatunzwa na mama. Wanawake wanawatunza wale watoto wenye ulemavu mbalimbali, wanawatunza pale. Yaani ukiangalia anahitaji msaada asilimia zaidi ya 100%. Kanisa, haleluya. Anahitaji msaada zaidi ya 100%. Tulitembelea wale watoto kwenye vyumba mbalimbali, tulikuwa tunalia kama watoto wadogo, na ni watu wazima tulikuwa pale, ndugu zangu. Kanisa, haleluya. Wewe una buku mfukoni, unapiga ukunga, unataka shida yako kijiji ijue. Nenda huko kaangalie wenye shida. Haujaona wenye shida, wako wenye shida ambao ukiingia hivi hauwezi ukatoka salama. Kanisa, haleluya. Yaani hivyo ulivyo wewe, hata kama sikufahamu, kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amefanya katika maisha yako katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Ungempigia Bwana makofi kama umenielewa. Nataka umshukuru Mungu ukishajenga gorofa. Ngoja nikwambie, ukishindwa kumshukuru Mungu kwa neema aliyokupa ya kulipia chumba cha shilingi 25,000 unachokaa, hata ukipewa gorofa huwezi kumshukuru Mungu. Kanisa, haleluya. Anzia hapo hapo kidogo ulichonacho, anzia hapo hapo kumwambia Mungu asante. Mshukuru Mungu hapo hapo ulipo, hicho hicho kidogo. Pata nafasi ya kutembelea hivi vitu ninavyokuambia, wapendwa, utalia, utaona kuna neema Mungu amekupa. Na sio kituo kimoja tu ambavyo vinatunza hao watoto, ni vituo vingi. Hichi kituo cha kwetu hiki, nenda kaangalia hali yake, nimekiona hichi kituo cha kwetu cha Mtoni. Wapendwa, hali ni mbaya. Kanisa, haleluya. Hali ni nini? Ni mbaya. Ni rahisi kuona kwenye TV, ni rahisi kusikia watumishi tunavyozungumza habari ya kile kituo, lakini nataka nikuambie kwamba hali ya kile kituo ukweli ni mbaya kupita maelezo katika jina la Yesu. Na huo ndio ukweli wenyewe. Na wale ni watoto ambao wana ulemavu wa viungo mbalimbali wako pale. Wapendwa, hata kama unamsaidia mtu, ndio maana huwa tunahamasisha jamani, ya kwamba hata kama una nguo zimekubana huko unataka kuzitoa msaada, toa msaada ile nguo ambayo ni nzuri. Kanisa, haleluya. Yaani usiende kutafuta sijui lili nguo iliyochakaa ukasema hii iliyochakaa ngoja nimpelekee mtu. Ukiamua kumsaidia mtoto yatima, mweke basi mahali ambako ni nini? Ni pazuri, alale mahali pazuri, acheze mahali pazuri, ashinde mahali pazuri. Lakini kiukweli, kwa hali ya pale Mtoni jinsi ilivyokaa, yale mazingira yale ni kama wale watoto tunawanyanyapaa kama kanisa. Hii ndio lugha ambayo naweza nikaitumia kwa sababu nimepaona. Na acha nikuambie, Biblia inazungumza ya kwamba kwa kadiri mlivyowatendea wao, mmenitendea mimi. Kwa kadiri mlivyowatendea wao. Wanahitaji chakula, wanahitaji mavazi ya aina mbalimbali, wanahitaji malisho, wanahitaji mazingira mazuri wacheze.
Na wazazi tuko hapa tunapambana. Pale wanakocheza watoto wako angalau weke paving, weke angalau zege, wacheze mahali ambako ni pazuri, angalau uoteshe ukoka, wakae mahali pazuri. Tunapambana namna hiyo, na ndio ndoto ya kila mmoja. Hakuna anayetamani mtoto wake akae mahali pabaya, sio jamani wapendwa? Hakuna. Sasa wale watoto ni watoto wa Mungu 100%. Baba yao ni Mungu, na amkopeshaye maskini amemkopesha nani? Amemkopesha Mungu. Amsaidiaye maskini amemsaidia Mungu kwa 100%. Hiyo unanisikia ukiwa mbali, ukiwa karibu kwenye hii madhabahu, acha nikuambie, tuna kitu cha kufanya kwa habari ya matendo ya huruma. Matendo ya huruma. Fanyika baraka kwa kuendeleza matendo ya huruma we na familia yako. Amua kuwekeza sadaka yako we na familia, wekeza sadaka yako kidogo kidogo. Kila mshahara wako ukitoka, ukipata sijui dili lako, Mungu amekupa baraka fulani, wekeza, tengeneza bahasha hata kisanduku pale nyumbani kwako, kama tunavyofanya sisi wengine kwenye familia. Tunawekeza kidogo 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 kidogo, sadaka zingine tunatoa, lakini tunasema ni lazima atumalizi mwaka bila kwenda kuwaona watoto yatima. Kanisa, haleluya. Hatusemi tuwatume watu, tuende na kifamilia, tuvisit kifamilia, tuwatembelee ili tule nao, ili tukae nao, tumshukuru Mungu nao pamoja, tuwapelekee na magunia mchele na nyama na kila kitu, ili angalau kama vile Mungu anavyotulisha nyama sisi na wao wakale. Kanisa, haleluya. Sasa mazingira ya wale watoto walioko kule mtoni, wapendwa, sikia, ni afadhali kuona mara moja kuliko kusikia mara nyingi. Ukiona yale mazingira yalivyokaa, zile kuta zilivyochakaa, mvua ikinyesha maji yote yanajaa kule kwenye vyumba, maji yanajaa, ile mitaro imeelekezwa tena maji machafu. Kanisa, haleluya. Tena maji machafu. Na unajua watu wa ukanda wa kule, mvua ikinyesha anatumia yale mafuriko kama fursa. Sema fursa. Unajua kufanya nini? Kuachilia vitu vingine ambavyo haviko sawa, ili asilipie karo ya kunyonya maji machafu. Anazibua. Na watoto wetu ndio wako pale. Okay, watoto wa Mungu basi ndio wako pale. Sasa kama watoto wa Mungu wako pale, na Mungu anatuambia kwa kadiri mlivyowatendea wao, mmenitendea mimi. Wapendwa, ngoja nikwambie, hawa jamaa inawezekana walikuwa wanajenga matofali kama tunavyojenga, na ninawapongeza washarika mlioko hapa wa mtaa huu. Kwa kweli Mungu anawatumia kufanya kazi kubwa kupita maelezo. Kanisa, haleluya. Hebu tumpigie Bwana makofi na vigelegele. Katika uchache wenu jinsi mlivyo, angalia kazi kubwa ambayo mnamfanyia Mungu hapa. Katika uchache wenu, idadi hii, angalia kazi kubwa ambayo mnamfanyia Mungu mahali hapa. Mungu awabariki ninyi na uzao wenu na vizazi vyenu na vilengwe vyenu katika jina la Yesu. Na kwa habari ya kazi hii mnayofanya ya madhabahu hii, kumjengea Bwana madhabahu, dunia ikajue ya kwamba watoto wa watoto wenu ninyi wazazi mlioko hapa mlimfanyia Mungu kitu kwa jina la Yesu. Lakini pia panua wigo katika kumtumikia kwako Mungu. Nyosha basi mkono wako kwa ajili ya wale watoto waliopo kwenye mazingira magumu. Hii ni kazi ya baraka mno. Ni kazi ambayo Mungu atakusahau. Mkopeshe maskini. Yule maskini hata kuombea maombi ya lisali moja, hata kuombea maombi ya lisali moja. Inawezekana hata maombi ya lisali moja hana, inawezekana. Lakini ana maneno machache. Akikaa pale pazuri yule mtoto akaongozwa sala akamwabudu Mungu, hakuna namna ambavyo baraka za Mungu zitaacha kuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama vile laana isiyokuwa na sababu, au ili laana impate mtu ni lazima ipate sababu kwenye maisha ya mtu. Kadhalika baraka ya Mungu ili impate mtu ni lazima ipate sababu kwenye maisha ya mtu. Na ili baraka za Mungu zikupate kwenye maisha yako, tengeneza kisababisho Ambacho baraka za Mungu hazitaacha kuja kwenye maisha yako na kukaa kwenye maisha yako. Na wale ni watoto, ukiwagusa kwa sadaka yako, Mungu atainua watu, watagusa watoto wako kwa ulimwenguni katika jina la Yesu. Kuna mahali ambako watoto wako watatendewa mema kwa sababu